What's crack everybody, it's your boy Savage YD, ni presenter wako katika Kibaha TV. Bana, leo tumesogea kipande cha Kisale, kuna mashindano ya wasanii mbalimbali. Na hapa pembeni yangu niko na moja ya msanii ambaye naye amefika viunga vya Kisale. Anatuambia yeye ni nani na amekuja hapa kama nani. Bana, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa mwana.
Unyama?
Unyama kama kawa.
Na tukianza na majina yako mwanangu, unaitwa nani?
Mimi wananiita Tboy Manyota, msanii kutoka Kibaha nini fresh.
Anasema Tboy Manyota. Bana, Tboy Manyota, leo tupo kwenye mashindano ya wasanii mbalimbali na tumeona uwepo wako au vipi? Tuambie, umekuja kwa ajili ya mashindano au umekuja kwa namna gani?
Hapa bwana, mimi kwanza nafurahi sana kuona harakati kama hizi zinaendelea Kibaha nini, unajua zinaibua vipaji au sio? Kwa mimi hapa jinsi nilivyokuja bwana, chochote kinaweza kikatokea. Naweza nikaingia kuwapa challenge vijana ambao hawajazoea game. Pia naweza nikakaa pembeni nikawa nasikilizia kama nikiona hivyo.
Okay, kwako wewe kunapokuwa na event kama hizi hapa za mashindano, kwako wewe kama msanii unaona kuna umuhimu gani wa mashindano kama haya kuendelea kuwezwa kufanywa kwenye sehemu tofauti tofauti?
Mashindano kama haya yanasaidia sana kwa sababu vijana kama mtaani nini, watu unakuta wanafanya mazoezi, wana vipaji na nini, lakini hawajajua sehemu gani wanaenda kuonyesha. Kwa sehemu kama hii inatoa fursa sana. Mimi mara nyingi nasikia, nilikuwa sijaja hapa, ila nilivyokuja mimi nimeona kweli sehemu inawaka nini fresh, watu wakiperform. Sasa hivi tunaona posti nyingi zinaonekana vijana wanaimba nini, game inakuwa na changamoto kwa upande wa Kibaha kweli.
Okay, kwa wewe kama msanii sasa, kwako wewe unawashauri nini wale wasanii ambao aidha waliona posters au walipata invite za kuingia kwenye mashindano lakini wameshindwa kuingia? Kwako wewe unawashauri kitu gani?
Wasichukulie poa, wasichukulie poa. Yaani kila jambo linaanza chini. Mtu anaweza akachukulia poa akajua kwamba mieusho na nini, hapana. Kila jambo linaanza chini, vitu vinakuwa baadaye. Kama ni wasanii watakuwa, kama ni sehemu zitakuwa nyingi, haitakuwa Kisale tu, zitakuja sehemu nyingine kibao zitakuwa zinasupport vipaji kama hivyo.
Tukiendelea na una neno la mwisho kwa mashabiki ambao mnahitaji kuwasapoti kwenye swala zima la music na kwenye mashindano kama haya, tunategemea majaji wanaangalia wasanii wanafanya kitu gani na mashabiki wanaitika vipi. Unawaambia nini mashabiki?
Kwa mashabiki bwana, waendelee kusapoti, waendelee kufuatilia akaunti za wasanii wachanga kutoka Kibaha, si unajua. Lakini pia kuna watu ambao ni kama mameneja au masponsa wanatakiwa wajitokeze. Wale watu ni wachache sana. Vipaji vipo kibao, watu wana vipaji mimi naona, ila watu wa kusapoti ni wachache sana. Ndio maana watu wengi unakuta wanatoka huku wanaingia town, kwa sababu town watu wanajitoa kusapoti, ila huku watu wamepoa. Kwa hiyo wajitokeze watu wasione kama wanapata hasara au nini, umeona hivyo.
Okay, mimi ni kwa Savage YD, niko na mwanangu Tboy Manyota, tupo kwenye mashindano ya wasanii. Bana wasanii, event kama hizi ni nzuri kwa ajili ya kuwapush wenyewe. Mimi ni Savage YD, mnyama mkali, na hii hapa ni Kibaha TV. Let's get it.
Street battle, street battle, vocal kwa vocal. Ukisikia majina.